Kuzaliwa kwa Yesu Season 2. Previously in Season 1 of our drama Kuzaliwa kwa Yesu.
Usiogope Mariamu, umepata kibali toka kwa Bwana. Utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, naye utamwita Yesu.
Aliposikia kuwa Mariamu ana ujauzito, alihangaika mawazoni.
Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu kama mke wako.
Không hư nào, mẹ chả luyện ngẩng đầu lên. Không hư, rồi tiếp đi.
Umesikia hilo? Mwokozi amezaliwa. Twende tukamwone, lakini muda nitatoa vitu vyangu, nimesahau nyuma yako.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala.
The show starts in 2, 1. Let's rock.
Ni kulisi. Amkeni, ni Krismasi. Ni sikukuu. Wewe nini hii mnalalalala hapo? Amkeni mchemshie watu wa Nairobi maji moto ya kuoga. Ni sikukuu.
Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Krismasi imefika. Krismasi inapamba. Krismasi ni damu. Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Krismasi imefika. Nguo ni mpya, viatu mpya, nywele ni mpya, swakabala, chapo zipikwe, kuku zichinjwe, mbuzi zichomwe, vinywaji zije. Merry, Merry Merry, Merry Krismasi imefika. Krismasi inapamba. Krismasi ni damu. Merry, Merry Merry, Merry Krismasi imefika. Nyumba ing'are Krismasi, nyumba ipambwe Krismasi, safari twende Krismasi, dereva kwanza punguza kasi, michisi wake Krismasi, mapochopocho Krismasi, tutembelee pia wazazi, tusherekee Krismasi. Merry, Merry Merry, Merry Krismasi imefika. Krismasi inapamba. Krismasi ni damu. Merry, Merry Merry, Merry Krismasi imefika.
Naam, mwaka mmoja umepita tangu usiku wa miujiza Yesu alipozaliwa. Maria na Yosefu sasa wanaishi kwa utulivu huko Bethlehemu.
Habari zenu? Nzuri. Tunafaa kwenda kumtembelea Yesu mara ya mwisho. Tutafanya aje?
Na kumekauka.
Tufanye aje? Niko na mtu wa boda, naweza fulizia.
Fuliza, fuliza, fuliza tuende. Fuliza tuende.
Fuliza, Haya, wacha nimpigie ndiposa tukaende kumuona Yesu.
fuliza tuende. Sawa.
Mtu ya boda. Mtu ya boda. Amepatikana?
Amepatikana.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nilitaka nifulize ndiposa tukaende kumuona Yesu Bethlehemu.
Bethlehemu.
Ndio.
So jua kutoka hapa Yerusalemu mpaka kule Bethlehemu kama na shilingi 800 sawa. Vipi mko wanne, kila mtu akinipiga mbili mbili si sawa? Basi mimi nawapeleka huko.
Kumuona Yesu, tunaenda kumuona Yesu.
Betlehemu. Yesu mara ya mwisho tu.
Mara ya mwisho tu.
Yesu mmoja wa Yusufu huyu.
Yesu huyo, Yesu mmoja.
Sababu ni mwana wa Mungu na nimemsikia sifa zake. Basi mnipe 300 basi. Mimi nimewapunguzia.
Wakhole bulayi papa.
Jamani, ni mwana wa Yesu. Mwana wa Yesu anatia jameni.
Mna ngapi basi? Mna ngapi hapo?
Tuna shilingi 150.
Ah, jamani 150 alafu mtaniongeza kikopo cha unga basi. Nyinyi basi ingieni.
Ni Yesu atakuombea ndugu.
Hamna shida basi mtaniongeza kikopo cha unga.
Yesu atatuokoa sisi sote. Ni mwana wa bariki.
Kuchemai kulachelewanga.
Hiyo 150 sawa basi.
Sawa.
Nyinyi jibwage huku ndani ndani tuende basi.
Haya, barikiwe, barikiwa mwanangu. Barikiwe.
Songa, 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 songa. Karibuni.
Maria, Yusufu, tumeletea zawadi tena, na zaidi ya yote tumekuja kuaga.
Tuliona ndoto. Herode anapanga jambo baya sana. Tutarudi kwake tena.
Gaki, gaki, mfalme huyu ni hatari. Mulindeni mtoto. Mambo yamechemuka.
Mambo yamechemuka. Mambo yamechemuka.
Mungu awe nanyi. Asanteni kwa kumheshimu mwana wetu Yesu Kristo.
Hiyo ni kali. Me.
Mo.
Si ni mtoto tu, hata kitovu hakijapona.
Mfalme, wewe ni fire si fire? Mimi ni fire, moto. Hey, mtoto leo, mtoto kesho, mfalme kesho kutwa. Jenzi huyu. Mtafuteni Bethlehemu. Ndio Mfalme Herode. Pare.
Yosefu, amka! Mchukue mtoto na mama yake. Herode anataka kumdhuru. Nendeni Misri, mkakae huko hadi Mungu aseme ni salama.
Maria, mchukue mtoto, tunaondoka leo usiku. Funga virago yote.
Leo usiku kwa nini?
Acha kubisha, Mungu amesema tunaenda Misri.
Lakini ni usiku.
Twende. Sikia sauti ya Mungu. Hii ni mambo gani? Maiwe babana, unapenda kupingana.
Kwa nini? Nini?
Tutoke, ni amri ya Mungu. Harakisha.
Naam, kulingana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 2:13 hadi 15, Yesu pamoja na mamake na babake waliondoka nchi ya Bethlehemu baada ya tishio la Herode na kuelekea hadi nchi ya Misri ambapo walikaa hadi ikawa salama, ndipo wakarejea nchi ya Nazareti. Kando na hayo, wengi hujua tu kuwa ni Musa aliyefichwa kando ya mto Nile wakati ambapo walikuwa wanajaribu kumtafuta na Farao. Lakini hata hivyo, hata Yesu naye alifichwa Misri wakati wa tishio la Herode la kumwangamiza. Kwa hivyo wawili hawa wanafanana kwa kimpango, kwani wote walifichwa walipokuwa wadogo. Barikiweni.
Sasa mi nauliza, ni mimi ndio natoa Christmas ama nyinyi ndio mungenipatia Christmas? Nani anapatia mwingine?
Mimi ndio nimekujia Christmas. Ama namna gani? Eh?